Maisha. Sikiliza mtu wa Mungu, kuna watu wengi wamekaa katika maisha ambayo si yao. Amen. Yaani wewe unaishi na ugonjwa kwa hofu ya utakufa kesho. Amen. Yaani unaugua ugonjwa, unaambia ugonjwa hauwezi ukafanya nini? Kwa hofu ya wale watu, basi maisha yako yako hatiani kufa. Yaani unaishi ni wa kuondoka tu. Yaani unakuta siku moja mchungaji Mgogo akasema mimi nachukia watu wa kwenye ndege, yaani wanakuambia maneno ya kufa kufa tu. Yaani unakwambia, anaanza kukutabiria kufa kufa. Jiandae abiria, ukiona kuna tatizo utafungua hapa. Maana yake sisi tunaandaliwa kifo. Kwa hiyo kuna hata mtu anakutabiria maisha ya kifo, anakutabiria maisha ya umaskini. Yaani unaolewa kwenye ndoa anakuambia hey, yule aliyeolewamo amekaa miaka, ameoa wanawake watano, wewe wa sita utaweza. Kwa nini? Maana yako ukishalijenga hilo tayari unatembea kwenye maono ya yule mtu. Amen. Mimi nilivyougua kansa, sikiliza, nilikwenda kupima, niliambiwa ubongo kichwa chako kimetoboka. Kimetoboka juu, sijafanyia operation. Akaniambia hivi, kansa ulionayo ina spidi kuliko kansa zingine kwenye mwili. Ehe. Akaniambia kama utaweza kuishi, nikikupa muda mrefu ni miezi 3, na hapo utakuwa umeparalyze mwili wote. Wanasubiri ufe. Kwa hiyo kama hizi pesa za kwenda kulipia milioni 33, ni heri ukaenda ukajengea nyumba watoto ukawaacha na kufa. Nikamwambia nisikiza daktari, hayo maneno unayoyatamka yanatoka kinywani mwako, lakini hatima ya maisha yangu alionayo ni nani? Wewe huwezi ukaniambia nitembele maono yako ya kufa, maana yako unaniambia nirudi nyumbani, sitopona mimi. Nikamwambia sikiliza, ninapona na ninatibiwa. Amen. Walivyoniambia nikarudi. Watu, kila mtu hanielewi, kila mshirika amekimbia, kila mtu atamuangalia hivi na hivi. Sikiliza nikwambie, wakati wa mapito yanapokuzonga, shetani akishakutia hofu ndani yako, amen, akishatia hofu ndani yako, anaondoa wale ambao wanakuwa tegemezi kwako, analeta wanaoongeza maumivu kwako. Akishawaleta hao wanaoongeza maumivu kwenye maisha yako, unajiona umeenda. Yaani unajiona mama, mfano kama mama ndiye amekuja ndiye ana umri kutuliko sote, si ndio? Lakini hapa anaweza kaambia wewe mama huwezi kaimba maana umri umeenda tayari. Mimi umri umeenda kweli, siwezi kuimba. Lakini Biblia inasema hakuna mzee katika nyumba ya nani? Wote ni vijana. Yaani maana yake akisimama hapa atafanya ushemasi, atahubiri injili na ataimba, kwa sababu yeye ni kijana ndani ya Kristo. Uzima upo ndani yake na anatembea nao. Ila akiishi kwenye ile hofu ya magonjwa, ile hofu ya uzee, tutamuona fimbo inaanza kuchechemea. Mimi watu wananiambia mbona hutembeagi na fimbo? Kuna kipindi mimi naangukaga na kulaga mwelekano, namwambia mke wangu nyanyua. Sasa una wewe fimbo unaiache. Sasa mimi najitakia hiyo kutembea na fimbo. Umri wangu bado kijana, handsome boy, beautiful, mwendo wa kuringa. Bado. Halafu niambie kamata kafi. Mama niache nipogoje hivyo hivyo. Ninapotembea hivyo kuna watu wengine wanasema hakika Mungu yupo. Amen. Kwa hiyo katika maisha ulionayo, hata kama ni mzee, hata kama ni kijana, hata kama unaona una mapito, lakini katika utumishi wa Mungu, hatima ya maisha yako iko mikononi mwa Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza kushika maisha yako. Mchawi anakupiga. Mimi usiku mama akisikia kuna vitu vingine, namwambia ya asante Yesu, maana umeniongezea walinzi usiku wa leo. Mimi nalalaga fofofo kabisa. Amen. Jana tumekaa na kikao na viongozi wangu hapa, tukapiga bajeti hapa ya upauzi wa jengo hili milioni 6 kwenda 7. Sasa tukapata changa changa, tukapata kwenye milioni 1 na pointi. Baba, hizi nyingine zinatoka hapa. Mnaniuliza mimi au niwaulize nyinyi?
Amina.
Lakini Chekaga.